Kwa leo tulitembelea katika Zawiyatul Munawar ambayo hiyo ipo katika wilaya ya Mkuranga, lakini pia huku anapatikana Sheikh Mselem Makarama, na lengo la kufika hapa ni tukio kubwa ambalo amekuja kulifanya siku ya leo, akiwa akituonesha ni jinsi gani ufundi wake, utaalamu wake wa mambo ya tiba asili, dua na dawa mbadala ambazo yeye ameidhinishwa na ana cheti kabisa cha uganga na cheti maalum kabisa kwa ajili ya tiba za dua. Sasa mimi leo nikatamani kufahamu baadhi ya mambo. Nimemkuta akifanya shughuli ambayo ni nzito kidogo. Labda sasa kwa kifupi kidogo atatuambia. Asalamu alaykum Sheikh Sarifu Mselem.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku ya leo tumefika kwako na tunachotaka kufahamu zaidi ni kutokana na shughuli ya leo ambayo umeifanya. Kwanza kabisa unaweza ukatuambia shughuli hii ya leo ni shughuli zako za kila siku, lakini shughuli hii ya leo pia ina maana gani?
Naam, shughuli hizi ni miongoni mwa shughuli zangu za kila siku. Kila siku huwa tunapokea watu hapa mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam pia, mikoa mbalimbali huwa tunapokea. Hichi ni kituo ambacho kinapokea watu wengi sana. Zawiyatul Munawwara ni kituo cha tiba. Kwa ufupi nitumie kusema kituo cha watu kupata mafanikio kupitia mambo mbalimbali. Tunafanya mambo mengi hapa, tunawatibia wagonjwa mbalimbali. Tukizungumzia wagonjwa kuanzia ngazi za juu, wale wagonjwa walioshindikana mahospitalini, wagonjwa walio paralyze, walio stroke kwa namna yoyote ile, iwe kimawazo ikapelekea kufanya hivyo au kimajini, alianguka tu mtu akapatwa na jini akaparalyze, huwa tunashughulika nao. Lakini pia tunafanya kazi za kutengeneza ndoa, mahusiano pia, ndoa zilizobomoka tunazitengeneza, kuzirudisha kuwa katika mstari wake. Mfano kama leo tulikuwa na tukio la kurudisha mwenza wa mtu ambaye aliishi naye kwa muda mrefu sana, lakini walikosana baadhi ya kauli, mmojawapo akakimbia na kujulikana wapi alipo, lakini huyu mmoja aliyebaki alikuwa na mapenzi makubwa kwake kwa sababu wamefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo bado akawa anamhitaji kwenye himaya yake, lakini amezunguka sana, akanambia amezunguka sana. Amezunguka sana kutafuta suluhisho hilo kwa waganga mbalimbali, ameshatumia hela nyingi sana. Sasa siku moja anasema alipata namba zangu za simu katika mitandao, katika B24, aliangalia YouTube akaona moja ya kazi yangu, akanipigia. Huyu mtu anatoka mbali sana, amekuja kutoka jana ndio ameshuka airport pale, ametoka mbali sana Kenya, sijui ndani ndani huko. Kwa hiyo ameshuka jana na leo ndio amefika hapa kituoni. Kwa hiyo zoezi kubwa la leo tulikuwa tunalifanya ni kumrudisha yule mwenza wake kokote pale alipo, hajui yuko wapi. Sasa nilipomuuliza kwa muda gani, anasema takriban sasa ni miaka miwili sasa naenda. Huyu mtu mawasiliano yapo, lakini hajui yuko wapi, na anapomwambia mwenzake rudi basi nyumbani tusameheane aishe, mwenzake anakuwa hataki. Sasa leo nilikuwa natumia lile bomu kubwa ambalo hili linafanya huyu mwanamke arudi haraka sana kokote pale alipo, na nimempa siku saba. Nimempa siku saba kuanzia leo, ni lazima atarudi. Nathubutu kusema ni lazima atarudi, yani atake asitake, ni lazima atarudi. Hizi ni njia ambazo mimi nazitumia za shortcut sana kwa wale watu ambao wameachana kwa muda mrefu sana, labda miaka mitatu, minne, miwili, ndio tunatumia njia hizo. Lakini kwa wale ambao waliogombana siku 5, waliogombana miezi miwili, waliogombana sijui siku 10, hizi huwa tunatumia udi tu. Tunatuma udi tu, tunatuma jambo la kufanya ni kuanzia asubuhi mpaka jua likizama, jambo linakuwa tayari limeshakaa sawa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni tukio la kumrudisha mtu aliyomkimbia mwenzake kwa muda mrefu.
Naam, pamoja na yote tumeona kuna zana nyingi sana. Tumeona mayai sio chini ya 10, lakini pia tumeona ubani, lakini pia tumeona na vitabu.
Ambavyo hatukuwahi kuviona kwenye macho ya kawaida, tumekutana navyo leo hapa. Labda unaweza ukatuelezea kwanza kuanzia silaha ya kwanza ambayo ulimwambia aje nayo na mpaka kufikia hatua mkamaliza dua.
Ni kweli hii kutokana na alivyoniambia hili jambo lina miaka miwili na anasumbuka sana na anapoteza sana pesa, nikaona mimi nisimzungushe, nikaona bora nitumie ile silaha kubwa ambayo shortcut jambo liende kwa kamili kwa haraka sana. Nikamwambia aje na mayai ya kuku wa kienyeji na mayai ya kanga. Mule kuna mayai ya kuku na mayai ya kanga. Mayai ya kuku yako 6 na mayai ya kanga yako 6. Jumla yale mayai ilikuwa ni 12. Kisha tukayafanyia maandishi maalum ya kuwatuma mahudama maalum kwenda kumshawishi na kumtafuta huyo mtu kokote pale alipo. Yaani huyo mtu salama yake awe asimulikwe na jua. Kama huyo mtu sehemu aliyokuwepo jua hili likitoka alimpati, basi jua ikubaliwe. Lakini kama sehemu aliko mwangaza wa jua linafika, basi yule mtu atarudi kwa haraka sana. Kwa hiyo moja ya silaha nilizotumia ni mayai 12 ya kuku na mayai ya kanga.
إنه على رجعه لقادر، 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 إنه على رجعه لقادر.